O, fadhili za Bwana ziwe kwako, na kwa wale ambao ni usiku kwao pia fadhili za Bwana ziwe pamoja nawe, na rehema na nguvu unaweza. Ahimidiwe Bwana wa majeshi. Endelea kumwamini Yesu, endelea kumfurahia Bwana wa majeshi, mfalme mkuu awezaye kutuponya. Usiogope, bado yupo Mungu anaona. Akasema, akamwambia Waisraeli katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Kutoka sura ya 3:7, akamwambia nimeona mateso, nimeona na maumivu yao. Mungu anaona. Mungu si kimya, Mungu si kimya. Hakika anajibu, tena anafanya, tena anasikia, anaweza kutusaidia. Tumwamini. Pokea chakula cha kiroho tena katika muda mzuri wa siku ya leo njema, kutoka kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 13, nitaanzia mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 13 naanzia 4. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Haleluya! Ahimidiwe Bwana na atukuzwe milele kwa uweza wake mkuu sana, na hata milele na milele asifiwe. Upendo, upendo, upendo. Mungu ni upendo. Tunajikumbusha au tunakumbushwa tena kuendelea kutafuta upendo, kukaa katika upendo, kukaa katika pendo la Mungu. Dunia iliyochafuka, iliyojaa chuki, visasi, uongo, uzushi na ubaya, sisi wana wa Mungu tunapaswa, au wewe yote unayesikia, unapaswa kutafuta upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu, ambaye ndiye alituletea pendo, pendo lililo kamili kutoka kwake. Upendo huvumilia, upendo una uvumilivu ndani yake. Katika upendo wa Mungu ulio upendo wa Mungu kweli, upendo wa Yesu, ndani yake kuna uvumilivu, kutakuwa na utulivu na uvumilivu. Basi kama unaona huna uvumilivu na utulivu, ujue ndani yako upendo wa Mungu umepungua au haupo. Kwa hiyo anasema tukiwa na upendo tutavumilia. Itakapokuja dhoruba na taabu na mambo fulani ambayo lazima tutaweka uvumilivu. Najua kuna mengine ambayo yanakuja kwa nguvu ya ushawishi na msukumo, yakitia hasira na uchungu, lakini upendo wa Mungu ukiwepo utakupa kuvumilia. Upendo unafadhili. Upendo wa Mungu ukiwa ndani ya mtu, mtu huyo anakuwa ni mtu wa kufadhili, kwa sababu Mungu ni mfadhili, Mungu ni mvumilivu, anatuvumilia. Mungu anatuvumilia katika mengi, hata sisi tuvumiliane katika mengi. Mvumilie mume wako, mvumilie mke wako, mvumilie rafiki yako, mvumilie huyo mchumba, mvumilie huyo mpendwa hapo. Katika yote ambayo yalikuwa si sawa, vumilia, kwa sababu upendo una kawaida ya kuvumilia na una kawaida ya kufadhili. Fadhili wengine. Ili anasema Yesu katika Luka sura ya 6, anasema tuwe wafadhili. Upendo hauhusudu, hakuna husuda, sio mtu wa husuda. Ukiwa na upendo wa Yesu kwako husuda ni hapana. Lakini upendo pia hautakabari, hauna kutakabari ndani ya upendo. Kuna kufurahia, kufurahia pamoja na wengine na kuhuzunika katika ile hali ambayo unamuona mtu huyu yuko katika mateso na vifungo, basi wewe unachukulia kwenda pamoja naye, kama alivyosema, lieni pamoja na wanaolia, huzunikeni au furahini pamoja na wanaofurahi. Lakini pia anasema upendo haujivuni. Hakuna majivuno katika upendo wa Mungu. Wenye upendo wa Yesu hawana majivuno ndani yao, hawana majivuno ndani yao. Ndani yao kuna unyenyekevu, ndani yao hakuna kiburi, kuna kunyenyekea, hapana kujivuna. Walio na upendo wa Yesu hapana kujivuna, hiyo tumeambiwa hapana. Alafu anasema haukosi kuwa na adabu. Kuna adabu. Mwenye upendo wa Kristo ana adabu, ana heshima, ni mtu wa adabu na heshima. Ukiona mtu anakosa adabu, ana heshima, maanake upendo ndani yake ama umepungua upendo wa Mungu ama haupo. Kwa hiyo upendo wa Mungu unatupatia kuwa na adabu, heshima.
Haleluya. Anasema tena ndani yake hakuna uchungu, hauhesabu mabaya wala hauna uchungu. Upendo wa Yesu hautupi kuwa na uchungu tena, lakini upendo unatuletea kuondokewa na hayo yote na kukaa katika utulivu na furaha na kusamehe na kuachilia. Upendo anasema hauna nini? Uchungu, hauhesabu mabaya. Usianze kumhesabia mwenzako ulifanya hivi, ulifanya vile. Usihesabu mambo. Biblia inasema katika Isaya 43:18 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyakumbuke mambo yaliyopita, acha yamepita, usiyarudishe tena. Upendo wa Mungu ndivyo ulivyo, hauhesabu mabaya, huoni uchungu, haufurahii udhalimu, unafurahia mambo mema. Ndio sababu kuna watu wanaweza wakapiga kelele wanapoona mambo yanaenda vibaya katika familia, katika nchi, katika kanisa, mambo ambayo si, kwa sababu upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ukiwepo, upendo hautaki udhalimu, hautaki mabaya, unataka furaha, amani, unataka haki. Upendo wa Mungu unataka haki. Wengine wamepiga kelele kwa kutaka haki tendeke na wamechukiwa, ni kwa sababu ndani yao kuna upendo wa Mungu, wanataka kuona mambo mazuri, kwa sababu upendo haufurahii udhalimu. Wapendwa, upendo wa Mungu unaamini yote katika yote, unakuwa na imani, hutupa imani. Ndani ya upendo kuna imani. Anasema upendo wa Mungu anasema hutumaini yote, hustahimili yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Kuna kuamini, kuna kustahimili ndani ya upendo wa Mungu. Kuamini na kustahimili mambo magumu na mazito tunastahimili. Ukiwa na upendo wa Mungu unatupatia vitu vingi, unatupatia mambo mengi mazuri na mema. Haleluya sana milele. Ndani ya upendo wa Yesu, ndani ya upendo wa Mungu kumejaa baraka nyingi sana, kumejaa mambo mema mengi mno mno mno. Shalom sana, shalom. Alafu anasema haupungui neno wakati wowote. Upendo wa Mungu haupungui neno, yaani maana yake hautakosa namna ya kufanya kwa wema na kwa uzuri kwa huyo aliyekutendea mabaya, kwa huyo atakaye kutendea mabaya. Sasa wakati ujao, upendo wa Mungu umejaa huruma. Kuna huruma ndani ya upendo wa Mungu, kuna kufadhili ndani ya upendo wa Mungu, kuna baraka ndani ya upendo wa Mungu, kuna neema na neema juu ya neema katika upendo wa Bwana. Bwana akujaze. Endelea kuutafuta upendo wa Mungu, kwa sababu tukiutafuta tunaupata. Bwana anatujaza. Endelea kutafuta kufanya kama ambavyo Yesu ametuagiza. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba, asante kwa sababu ya pendo lako, uaminifu wako na wema wako. Bwana Mungu uliyetupenda milele, nami naomba umjaze mpendo huyu, upendo wako utushikamanishe kanisa, watumishi kwa watumishi katika taifa letu. Upendo ukakae ukatawale kati ya madhehebu na madhehebu, kati ya watu wote, hata wale wasioamini Bwana, nao wakajazwe upendo, tukawapende, wakujue wewe Mungu wa kweli na Mwokozi. Roho ya chuki kimbie kwenye hiyo ndoa, kimbie kwenye hiyo familia, itoke kwa jina la Yesu, toke kwa wana wa Mungu katika jina la Yesu. Amani, furaha, haki na kweli tawale. Upendo wako Mungu Baba utuzingire siku zote na nyakati zote. Ni kwa jina lako Yesu Kristo ninaomba hayo. Tujalie watoto wako tuwe katika nguvu, chazo nguvu za Roho, chazo nguvu za imani. Ndani ya upendo wa Yesu kuna amani na imani, kuna kufadhili na